Watu wanaombeza, wanaomtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka, nikasema hivi, hawa watu hawa wana taarifa kama Mheshimiwa Rais anadhalilishwa mitandaoni? Sasa nikasema hao hatuwezi kuwapa umaarufu. Hatuwezi kuwapa umaarufu wasiostahili. Tumesema jambo la Daktari Samia, anayetaka umaarufu kutafuta aje acheze na mitaa na vitongoji na vijiji, aje acheze na kura za CCM 2025. Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tunawazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi? Eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Mnajua gharama ya kuwafanya hawa kina mzee Vitalis na viongozi wengine wakae kwenye nafasi hizo? Kwa hiyo tunakuwa na mazoea Ngara. Na hili ndugu mwenyekiti, Ngara imekuwa ndiyo mstari wa mbele. Mitandaoni kila siku mnabeza viongozi, tukana viongozi, dhalilisha viongozi. Hili umoja wa vijana hatutakubaliana nalo. Narudia, umoja wa vijana hatutakubaliana na hili. Na ninyi mnaotukana endeleeni. Hapa alikuwa anaeleza katibu wetu maadili. Maadili ni mada pana sana. Kuna mtu amekaa anamdhalilisha DC, amekaa anamdhalilisha Dedi, mteule wa Mheshimiwa Rais. Hivi wewe una akili timamu kweli? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake. Ndugu mwenyekiti, hili nilikuwa nachomekea kwa sababu alianza kuchokoza mwenyekiti. Sasa na mimi nikasema sio tu Mheshimiwa Rais, kuna viongozi hapa wanatukanwa na watu ambao tunakunywa nao soda.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.